Natoa rai kwa taasisi za kidini kwamba wanapopata raia wa kigeni au wanapotaka kuajiri raia wa kigeni, ni vizuri wafate sheria na taratibu za nchi ili kuepuka misuguano na migongano kati ya serikali na taasisi za kidini.
Zaidi ya mwaka na nusu namtafuta, lakini mke wake ameniambia kwamba amesafiri, amekwenda Rukwa kikazi za kikanisa. Tukapata taarifa kwamba kuna watu wamekamatwa kwenye hilo kanisa la Baba Godi. Lakini nilipoenda kumuuliza mke wake, je, hizi taarifa za watu kukamatwa na huyu ndugu yangu yumo? Kaniambia ndugu yako hajakamatwa, yuko Rukwa kikazi. Nikasikia kwa watu waliomuona kwenye kituo cha polisi kwamba yuko kule polisi. Walivyoniambia basi mimi nikafika polisi, polisi wakaniambia kwamba huyu ndugu yako hii kesi yake amekamatwa na watu wa immigration pamoja na raia wa Burundi. Kwa nilipofika ofisi za immigration nikaweza kumkuta ndugu yangu yuko chini ya ulinzi pamoja na Watanzania wengine pamoja na mtoto wake ambaye alikuwa anasema kwamba alikuwa amechukuliwa na bibi yake kwenda kusoma.